A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar wa ashkuruhu wa qad ta'adhana biziyadati liman shakar. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hadithi yetu ya leo inasema an Abdurrahman ibn Abdul Qari annahu qala kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu laylatan fi Ramadana ila al-masjid fa idha an-nasu awza'un mutafarriqun yusalli ar-rajulu li nafsihi wa yusalli ar-rajulu fayusalli bi salatihi ar-rahtu. Faqala Umar inni ara law jama'tu ha'ula'i ala qari'in wahid lakana amthala thumma azam fajama'ahum ala Ubay ibn Ka'b thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra wan-nasu yusalluna bi salati qari'ihim. Qala Umar ni'mal bid'atu hadhihi wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna yuridu akhir al-layl wa kana an-nasu yaqumuna awwalahu. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokelewa kutoka kwa Abdurrahman bin Abdul Qari, Allah awe radhi naye, kwamba nilitoka na Umar ibn al-Khattabi, Allah awe radhi naye, usiku mmoja katika mwezi wa Ramadhani tukipitia msikitini. Umar ibn al-Khattabi ni khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitendo hichi kilitokea katika zama zake. Basi ikawa watu wametawanyika, kila mmoja akiswali peke yake na mwingine anaswali na kundi la watu likimfuata akiwaswalisha. Basi Umar akasema, naonelea lau nitakusanya hawa watu kwa msomaji mmoja, yani imamu awe ni mmoja, ingekuwa ni vyema. Basi akaazimia jambo hilo na akawakusanya nyuma ya Ubay bin Ka'b. Kisha nikatoka naye usiku mwingine au usiku wa pili, na watu wanaswali nyuma ya msomaji au imamu mmoja. Basi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akasema ni bid'a nzuri hii, yani chanzo chema. Lakini akasema Umar kuendelea katika mazungumzo yake kuwa, lakini waliolala sasa hivi ni bora kuliko wanaoswali wakati huu, wakitaka kuiswali usiku wa manane. Yani waliolala kuamka usiku wa manane kuiswali ni bora kuliko hawa ambao wanaswali wakati huu baada ya ishai moja kwa moja. Na akasema na watu walikuwa wakiswali mwanzo wa wakati wake, yani baada ya swala ya ishai. Hadithi imepokelewa na Bukhari. Na hii hadithi kuna watu wanasema kwamba Umar ibn al-Khattab alizua hii swala ya tarawih, ndio maana akasema ni bid'a nzuri. Lakini tukiangalia hadithi zilizotangulia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndiye aliyeanzisha hii swala, akiswali na watu kundi, kisha akakosa kutoka kuambia, aliogopea kufaradhishwa. Na Umar kuirudisha na kusema bidaa njema, yani ni chanzo chema cha kuwakusanya tena, kuwarudisha katika asli ya kuswali katika jamaa. Ndiye akawaweka watu kuswali katika jamaa nyuma ya Ubay bin Ka'b kama imamu wao. Kwa hivyo swala ya tarawehe siyo bid'a, bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambayo pia ametuambia Mtume kwamba tufuate sunna za makhalifa wake watakaokuja baada yake na tuyashike kwa meno ya magego. Kwa hivyo Umar kitendo chake hichi kinafaa kufuatwa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.